2,300 wamehitimu leo kutoka chuo cha anuwai cha kitaifa cha Kabete katika sherehe ya tano ya mahafali tangu chuo hicho kutangazwa kuwa cha kitaifa. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, waziri wa elimu Julius Migos alieleza juhudi za serikali kuboresha vyuo vya kiufundi nchini. Aidha, aliupongeza mfumo wa Recognition of Prior Learning RPL, akisisitiza kuwa mpango huu umewawezesha Wakenya wengi wenye ujuzi kupata vyeti vinavyoonyesha ufanisi wao.
Into the world of work to serve true to the Polytechnic's motto, bidii na uaminifu. Graduates, as we release you, this is the motto. Your bidii na uaminifu becomes your food on the table.
The ministry is committed to putting in place the necessary legal, policy and institutional framework to revitalize our TVET subsector. As a demonstration of this commitment, we adopted the recognition of prior learning policy to provide the recognition of non-formal and informal skills and competencies. The national policy on linking industry to education, training and research was also adopted in 2023.
Mbali.